Siku tatu baada ya Rais William Ruto kuwateua makamishna wapya wa tume ya IEBC watakaoongozwa na Erastus Edung Ethekon, Baraza Kuu la Waislamu Nchini SUPKEM limeelezea kuridhishwa na uteuzi wa makamishna hao, sasa wakiwataka wabunge wawafanyie usaili bila mapendeleo.
We are therefore confident that the National Assembly will add the much needed extra layer of vetting and approval, the product of which will be a team that earns the trust and confidence of the people of Kenya to manage their elections, which are very key to our young but enduring democracy.
Wakiongozwa na Hassan Ole Naado, SUPKEM imewataka viongozi wa upinzani kutopinga uteuzi huo kwani utachelewesha shughuli hiyo.
Consultations to agree on the persons already recruited by the selection panel, would only serve to open another round of unnecessary haggling and political horse trading that will further delay the constitution of IEBC.
Kufuatia madai ya baadhi ya makamishna hao kutoka familia moja na baadhi ya viongozi serikalini, Hassan Ole Naado anadai kuwa tajriba ya makamishna hao ndiyo muhimu.
Everyone is actually a Kenyan, he has the right, and if that person has qualifications and has been considered, cannot be disqualified by the virtue of being related to so and so.
SUPKEM aidha imesisitiza haja ya kubadilisha mbinu ya uteuzi wa makamishna wa IEBC ili kuepuka matukio ya mwaka 2007 na 2008.
Kwa hivyo wacha ende bunge, kisha president afanye kazi yake ili tuondoe ili jahazi, kwa sababu matatizo yaliyokabia itakuwa kama yale ya nyuma.
Bunge la Kitaifa linatarajiwa kuanza kuwahoji saba hao kuanzia tarehe 26 mwezi huu kabla yao kula kiapo na kuanza kuliongoza IEBC. Samedika, K24, Nairobi.